Shule yetu ya Kibeta Yellow City English Medium Primary School. Katika nyanja ya taaluma, shule yetu tunafanya vizuri, tunajivunia hilo kwa kuwa na matokeo bora. Kwa mwaka 2022 kwa upande wa darasa la 4 tulipata daraja B, na kwa upande mwaka 2023 darasa la 4 pia tulipata daraja B, na kwa upande wa darasa la 7 mwaka 2022 tulipata daraja A, mwaka 2023 tulipata daraja B, na 2024 kwa matokeo yaliyotoka hivi karibuni tulipata daraja A kwa maana ya bora sana. Lakini pia tumekuwa tukizingatia ufundishaji ambao unalenga kukidhi matakwa ya serikali, lakini pia kuwajengea uwezo wanafunzi wetu pale wanapohitimu, lakini pia hata wanapokuwa katika mazingira yetu ya shule kujiamini na kufanya kazi zao zote kwa ufanisi darasani, lakini pia hata nje ya darasa. Tumewajengea uwezo mkubwa wanafunzi wetu wa kujieleza, wa kujenga hoja. Hiyo ni pamoja na juhudi ambazo tunazo katika ufundishaji wetu kuanzia darasani, lakini pia hata kiroho. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamekuwa na uwezo mkubwa wa kujitegemea katika ufanyaji wao wa mitihani, na kwa mantiki hiyo matokeo wanayoyapata yanakuwa ni matokeo kweli ambayo ni matokeo halisi, lakini pia wana uwezo au wanaweza kutetea matokeo yao.
Tunaendelea kutoa wito kwa watu wengine kuendelea kuleta watoto wao katika shule hii, shule nzuri. Tunazo nafasi za kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujiunga kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, kuendelea mpaka darasa la saba. Lakini pia tunazo nafasi za wanafunzi kuhamia na tunazo nafasi za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi kuleta wanafunzi watoto wao kwa ajili ya kupata elimu na malezi bora katika shule nzuri, shule nzuri ya kanisa ambayo pia inatokeza matunda bora katika matokeo. Na kwa kweli tunapozungumza matokeo ni zaidi ya yale yanayoonekana kwenye karatasi baada ya wanafunzi kuhitimu. Matokeo ni zaidi ya kile cheti ambacho mwanafunzi anakipata. Ni pamoja na uwezo wa kutumia kile cheti kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo, ni pamoja na uwezo wa kutumia kile cheti baadaye hata atakapokuwa anashughulika na kazi zake. Na kwa kweli tunasema wanafunzi ambao wanatoka hapa wamekuwa ni zao bora katika jamii, zao bora katika taifa, zao bora mahali popote ambapo wanafanya kazi, mahali popote ambapo wanatumika.
Kwa majina naitwa Witness Biara Makaka, ni mhitimu wa Kibeta English Medium Primary School. Walimu hapa wana uweledi mkubwa na pia wana uwezo wa kuelewa unachokihitaji na matatizo yako wanajua namna ya kuyatatua. Hata kama ni makubwa, wana uwezo wa kusaidizana. Pili, wana uwezo wa wanakufanya uwe na uzoefu wa kufanya kazi yako mwenyewe. Sio kama unafanya mtihani wa taifa eti unasubiri kwa kuangalizia kwa wengine. Hiyo sio vizuri. Kwa hiyo wanakupa mitihani, tunafanya mazoezi ya kutosha kupitia mitihani, kupitia computers. Matarajio yangu ni huko ninapoelekea niwe na uwezo wa kutangaza hii shule, hata ambao wana wadogo zao waweze kusomea kwenye hii shule ili wapate uwezo wa kufanya kazi yao wenyewe wasio wanaibia. Kingine ninachotarajia kwenye kufanya baada ya kumaliza ni kupanua uwezo wangu au uelewa wangu wa kufanya mambo. Wazazi na walezi nawakaribisha sana hapa shuleni Kibeta English Medium Primary School. Ni shule nzuri na mazingira mazuri na uwezo, ina mazingira ya kumfanya mtoto awe huru kufanya chochote anachokitaka. Asante.
Ernest Ishengoma Majura ni mchungaji wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Kwa neema ya Mungu nikiwa natumika katika shule hii ya Kibeta maarufu kama EMPS. Ninamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata ya darasa la saba kwa mwaka huu 2024. Matokeo hayo ni kazi kubwa ya juhudi za pamoja kati ya watendakazi wasio walimu na walio walimu na ofisi yetu hii ya kiroho ya Chaplaincy. Watoto wetu pamoja na kuwafundisha darasani kwa masomo walio nayo, pia shule yetu tunalo somo la dini linalofuata mtaala maalum uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, mtaala ambao uliandaliwa kwa pamoja kati ya BAKWATA, TEKI pamoja na CCT. Watoto wetu pamoja na kama nilivyosema kuwafundisha masomo mengine, katika somo la dini tunawafundisha kujitambua, kumtambua Mungu aliyewaumba na kumtambua Mungu ambaye anahusiana na wanadamu, Mungu ambaye anashirikiana na uumbaji wake, na Mungu ambaye kila mara anapenda kuona uumbaji wake unaimarika na kustawi, Mungu aliyeuruku uumbaji. Tunamuimarisha mtoto kulingana na imani aliyonayo ili aendelee kuihudumia na kuitunza na bila kutoacha kuwajali wazazi wake. Na katika mafundisho yetu pia tunawahimiza watoto juu ya hizi changamoto zilizopo za kimaadili, mambo ya ulevi, mambo ya matumizi ya madawa, mambo ya ushoga. Kwa hiyo wanavifahamu, tunawapitisha humu, wanavifahamu, tunayajadili. Kwa hiyo wanakuwa wanajua madhara yake na tunawahimiza wayaepuke.